Wameleta kitu kama SHA. Usiboycott SHA ya government uende kupeleka mtoto wako kwa mgonjwa kupeleka kwa mganga. Hiyo is not making sense. Usitumie rough road na government wamefanya nini? Wametengeneza barabara. Usitumie maji ya kukunywa ile ya mtoni na government wamesema nini? Wameleta maji. Umesikia?
Njoroge apeane yake mawili matatu.
Asante sana. Asante sana baba. Thank you so much, Mr. Chairman. I'm called James Njoroge, the only honest Mkikuyu. Na niko na vitu tatu before niongee mambo yangu ingine zile zisiasa hapa. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi. Leo ni World AIDS Day. Na vijana vile president alisema Buda, kama ni noma oa.
Eh.
Yes. Serious. President alisema kama umefika 25 years old na hujaoa, we oa tungangane nini tupigane hii mambo ya ukimwi.
Mheshimiwa, to cut you short, naarifiwa kwamba the house is not in order.
Yes sir. Yes sir. Yeah.
Kuna kelele inatoka hapo mbele. Oya. Maliza hiyo kelele hapo. Order hapo. Order hapo. Hapo kuna kelele hapo na mkusanyiko. Natoa hapo order. Tafadhali sauti yenu iwe chini ama mkuje hapa mkaribie. Tunaweza endelea.
Yes. So nilikuwa nasema leo of course is the 1st of December, leo ni World AIDS Day. Na vile leo ni World AIDS Day, my brothers, I just want to take care of a good responsibility to the society because we need to build this society together, si ndio? Wengine wakikufa, wengine wanabaki, mnasumbua watu wa Ministry of Health sana. Hii mambo yetu ya HIV imepatikana vijana youth 19 to 25 ndio kuna hii virusi sana, na nyinyi ndio kuna moto. That's why tunasema hivi, kama wewe hujaoa 25 years, yuko 25 years ama demu wewe 19 kuendelea mbele, wewe oa, tung'ang'ana hii kitu bana. Na kama umeoa kama mimi, umekubaliwa kama sisi wa Kikuyu, umekubaliwa kuwa na bibi wawili. Kama mimi bibi yangu Mama Nyaguthie na bibi yangu mwingine Theodora, wananitosha. Si lazima niende huko nje ndio tutafute na hii mambo ya ukimwi. So my brother, be responsible. Na pia vijana, you avoid using these hard drugs. Buda, wacha na hizi dawa ya kulevya. Ninafanya mnakuwa yes. Kitu ya pili nataka kusema hivi. Mimi I'm a supporter, I'm a sympathizer of the government. Because to me personally, kama James Njoroge, the only Kikuyu kutoka Karatina.
Yes.
Government is really working for me. Don't boycott zile services zinapewa na serikali kwa sababu unasema tu Ruto must go. We, government wameleta kitu kama SHA. Usiboycott SHA ya government uende kupeleka mtoto wako kwa mgonjwa kupeleka kwa mganga. Hiyo is not making sense. Usitumie rough road na government wamefanya nini? Wametengeneza barabara. Usitumie maji ya kukunywa ile ya mtoni na government wamesema nini? Wameleta maji. Umesikia? Na pia nasema hivi, juzi niliona kitu kingine hapa ina trend kwetu kwamba mnaweza sanyana mtoe government. Buda, hii kitu inakuwa tu mzuri kama unasema Ruto must go kama iko side nyingine. Lakini ikifika kwako ni noma. Hata wewe sasa hivi uko hapa, uko na girlfriend ama wife, ulize bibi yako ama bwanako, tuendelee na huu bibi yangu Mama Nyaguthie ama tuende na huu James Njoroge bwanangu. Wa bibi atasema one term kwa Njoroge. Hata mimi nitasema one term kwa bibi Mama Nyaguthie. So hii kitu si mzuri usemie tu Ruto peke yake. Hata wewe mwenyewe fanya nini? Wewe pia jiweke kwa hiyo shoes ya nani? Ya Ruto. So mimi sasa nasema hivi brother, let's support the government of the day. Na ile kitu tunafanya nayo, kama umekasirika na government vile umekasirika na government, chukua tu kura yako ungoje 2025. I mean 2020 what? 7. Na hapo bado tutafanya nini? Kama hii kidogo ndo tuliwapanga nao hii juzi hapa hii kidogo. Buda. Kama baba Raila Amolo Odinga, may God rest his soul in peace. Baba ndiye aling'ang'ana serikali mpaka amejiapisha pale Uhuru Park. Sembuse nyinyi. Ati Ruto must go na mnakuja hapa na kwa microphone peke yake must go. Na barabara ndio hii. Na tire ndio ziko. Na mfanye demonstration. Kama Oyugi peke yake nimeshindwa kutoa hapa Oyugi. Hapa Jeevanjee 100 by 100. Sasa mnataka kutoa Ruto. Ah, fire bana, nyinyi waje kutupima bana.
Eh bwana.
Hey, so that's why na mimi nasema hivi. Yes. So yes, so the mean that's why nasema hivi, Buda mchanuke. Nilikuwa nimeona Wakenya wamechangamuka sana ati Mama Suluhu anaenda. Si ashakula kiapo, hata amekula kwa Baraka. Na bado mnatoa kwa CNN mpaka news inakuwa kwa CNN. Si bado wako ama kuna president wa Tanzania? Sasa hii yetu. Bana kama Ruto alitutandika kama tulikuwa kwa serikali. Eh, mnataka kumtoa na kwako? Ah, pia nyinyi. Unajua nyinyi ni kama vile simba. Simba saa zingine udanganyanga nini antelope. Kwanza wewe usiende kunywa maji na nini na kondoo na mbuzi au si wa familia yako. Wewe kana sisi hapa juu tukunywe maji na wewe hapa juani sisi ni wa msituni. Kumbe huyu simba ndio atawakula.
The only thing you can do, my brothers, wanasemaga na Kizungu, death of a old man in society is like a burnt library. Baba ashaenda, si ndio? Na mlikuwa mnampinga. Sasa hii mtumie hii akili yenu. Nataka kumaliza kusema hivi. Kikwetu kama Kikwetu kwetu Kikwetu Kikuyu. Yes. Namaliza kusema hivi. Kikwetu Kikuyu tunasemanga kama unaishi kwa nyumba ya glass usirushe mawe. Saa hii tuko hapa Kikuyu. Niseme na Kikuyu. Mnasikia Kikuyu? It's not allowed kama hapa ni parliament kutumia local language. Haya ni mapepo. Sana maliza kusema hivi nikimalizia hapa. Juzi nilikuja hapa it was on Thursday. Nikapata hapa kwamba mmechangamkia sana. Mlikuwa mnataka kutoa brother yangu, shemeji yangu ama Kikuyu, but it's a Luo. Mlikuwa mnataka kutoa president, si ndio? Na uzuri leo amekuja, si ndio? Nataka kutest kama nyinyi mkwaga waoga ama mnakwanga ukweli.
Nani amtoe?
Zile ndio nasema mlikuwa mnataka kuchangamka kwamba mnataka kumtoa, si ndio? Na si ndiye leo hapa hapa. Nataka yes, sasa mimi nilichangia, si ndio? Nataka mwenye atanifuata, mwenye anataka kunifuata aseme vile alikuwa anasema, unless kama uko na uoga. Me am the only person mwenye naweza sema ukweli na nirudi kwetu Karatina, si ndio? Na kwa hayo machache nasema may God bless you.
Asante sana. Haya, Bunge power.
Power!
Bunge power.
Power!
In my presence nime